Agano ni neno tulifundishwa wakati wa kufunga mwaka, tukafundishwa neno la agano, a covenant. Tutaangalia neno hili la agano katika agano ya Adamu na Mungu, na tena Mungu akitupa kibali tutaangalia agano la Mungu na Abrahamu. Tulisema kuna watu kama saba ambao Mungu aliweka agano na wao. Adam, wakati Mungu aliweka agano na yeye, kuna maneno ambayo ningetaka kukusomea in the book of Genesis chapter number 21 and verse number 26, kwa sababu bado huu ni mwanzo wa mwaka. Ni vema kuwa na agano jipya wewe na agano la Adamu.
Na Mungu wako.
In the book of Genesis chapter number 1 and verse number 26 through 31 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Genesis chapter number 1 and verse number 26. Verse number 26. Genesis 1. Genesis 1, mwanzo. Genesis ndio mwanzo. Kwa lugha zingine ni kiambeleria. Genesis 1:26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitabaacho juu ya nchi chenye uhai.
Hiyo ni 29.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunaona agano la Mungu. Agano la Mungu kwa Adamu ni awe mtawala wa kila kiumbe na wa kila miche. Bwana asifiwe. Agano la Mungu na Adamu. Na alipomnenea hii agano, Bwana asifiwe, yeye Mungu alielewa vile nimemnenea huyu mtumishi wangu Adamu na vile tumeweka agano pamoja na yeye. Bwana na asifiwe. Kuna masharti ambayo nitayaweka katikati yangu na huyu mwanadamu anaitwa Adamu, ili agano langu lidumu ndani mwake. Tunapoangalia the same in the book of Genesis chapter number 2:15, tuangalie mahala pale tuone masharti gani baada ya kuweka agano huyu mtumishi wa Mungu Adamu amepewa nguvu, amepewa mamlaka, amepewa kutawala, amepewa mpaka miche iwe chakula chake. Na Mungu amemuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, akamuumba Adamu na Hawa, akawaumba kama vile neno limesema, Mwanzo 2:15. Kwa hivyo tunaona mwanadamu wakati Mungu ameweka agano, lina masharti. Wakati ambapo Mungu anaweka agano na mwanadamu, kuna sheria ambayo Mungu hataki mwanadamu aivunje. Hili neno la agano linaleta nini ama linaashiria nini kwa uso wetu siku ya leo? Neno hili la agano linaashiria ule uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano ndio relationship. Amen. Kuna ushirika, a fellowship yetu na Mungu, na kuna uhusiano, a relationship yetu na Mungu. Bwana na asifiwe. Alipewa maneno si mengi. Aliambiwa kila mti umeruhusiwa kula. Hiyo ni agano la Mungu pamoja na Adamu. Lakini neno ambalo limenenwa kidogo sana ya kwamba Adamu, miti yote umeruhusiwa kula matunda yake, ila mti wa katikati wa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo agano Mungu anaiweka na baadaye anaweka sheria ya kukumiliki wewe ili usivunje agano ya Mungu kwa maisha yako. Bwana na asifiwe. Alivunja ushirika wake na Mungu na uhusiano wake na Mungu ukakatika, kwa sababu aliponenewa usile huo mti wa matunda ya katikati, hakika agano lile alilivunja na akawa na vikwazo vingi, ni mke wangu, mke ni nyoka. Na kwa hivyo tunaona kwamba the great enemy katikati ya mwanadamu na covenant ya Mungu ni disobedience. Wakati hii roho ya disobedience inaingia katikati ya mwanadamu, mwanadamu atavunja agano la Mungu kwa sababu ya kutokuwa mtiifu kwa ile agano ambayo Mungu ameiweka. Bwana asifiwe kanisa. Tunaposoma in Genesis 3:15, hebu soma na mimi pale Genesis 3:15 ambayo inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utauponda kichwa, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Baada ya spirit of disobedience, kwa sababu ya God covenant with man, kitu ambacho sasa kinawekwa ni enemy. Huyu mtu sasa imetoka, hana ile nguvu ya kumtawala nyoka, kwa sababu hakuamini, hakutii ule uhusiano wake na Mungu, relationship yake na Mungu, a fellowship ya Adamu na Mungu, ili ile agano ambayo Mungu ameiweka idumu. Wakati ambapo kila mmoja, Adamu akasema ni mke wake, mke wake akasema ni nyoka. Sasa hapa tunakuta nyoka 15 anawekewa judgment kwa sababu kuna mtu amevunja agano lake na Mungu. Wakati ambapo umevunja God covenant with you, sasa tunaona uadui ndio unakuwa majibu ya watu wengi. Uadui unaingia mahali watu wanavunja agano la Mungu. Adui mkubwa ni kutotii, na mahali ambapo hautatii agano lako na Mungu, utakuta uadui unafuatilishwa. Bwana na asifiwe. Na baada ya uadui kufuatilishwa, sasa unanyimwa ile nafasi ya kutawala, unanyimwa ile nafasi ya kumiliki. Ijapokuwa mwanzo wa Adamu ni amiliki viumbe vyote, atawale viumbe vyote vilivyo baharini, vilivyo nchi kavu, vilivyo juu ya anga. Alipewa mamlaka ya kutawala. Agano la Mungu alipatiwa atawale, lakini kwa sababu hakutii, kwa sababu ya disobedience yake, ameondolewa ile mamlaka ya kutawala huyu nyoka. Sasa nyoka amepewa mamlaka. Ukimuona Adamu, uma kisigino. Ukiuma kisigino, huyu Adamu hataweza kufikia agano ya kumiliki watu wote. Naye uzao wa mwanamke ukanenewa, Ukimuona nyoka bonda kichwa. Sasa uadui umewekwa, badala ya ile agano ingekuwa ni ya kumiliki, sasa kukawa na niwinde nikuwinde, kwa sababu disobedience ndiyo inaondoa uhuru wa mwanadamu kujitawala. Bwana na uoga mwingi.
Kumejaa.
Wengine wanasema crisis za maisha ni nyingi, lakini kumbe uoga ndio unaleta hofu katika maisha ya watu wengi, kwa sababu ya agano kulifuja agano la Mungu pamoja na wewe. Bwana na asifiwe. Tunapoangalia huyu Adamu, Bwana asifiwe. Tunaona nini baada ya Adamu kuvunja ile agano ya Mungu, asile lile tunda? Tumeona jambo la kwanza, mstari wa 8, ametoka katika ule uwepo wa Mungu. Amen. Haleluya. Angalia neighbor, mwambie tutakuelewa wakati umevuja agano la Mungu, maana hatutakuona kanisani. Amen. Amen. Hebu baba wangu isoma hiyo 8 tena. Nataka uone mtu ambaye amevuja agano la Mungu. Ni nini huwa kinathibitisha kwamba huyu dada, huyu ndugu hana agano na Mungu? Wakafanya nini? Wakajificha. Kwa hivyo hii roho ambayo huwa inaondoa watu kanisani, hauoni mtu leo, haumuoni kesho, kuna agano amefuja. Na tuombe sana, Biblia inasema kuja kwa Yesu Kristo kusiwe wakati wa baridi ama wakati mama ananyonyesha. Sasa angalia baridi vile inafunga watu asubuhi. Haleluya. Kumbe wakati mimi mchungaji hautaniona nikiwa na ile ladha ya kuingia kwa madhabahu, nitakuta nimefunja agano la Mungu, kwa sababu sitastahimili kukaribia katika uweponi mwa Mungu nikiwa nimefunja agano lake. Adamu ndiye huyo amejificha. Mpaka Mungu anamuuliza, Adamu uko wapi? Na anasema nimejificha. Anamuuliza, kwa nini umejificha? Niko uchi. Akaulizwa, nani alikuambia wewe uko uchi? Nilikula tunda katika mti ambao ulisema tusikule. So disobedience inafanya mtu aondoke kwa uwepo wa Mungu, ambapo tunahitaji, amen, tuweke hema pale nje. Kwa nini? Kwa sababu washirika wetu wote wakifika hapa tutaweka hema pale nje. Lakini unakuta huyu hayuko leo. Ukimuuliza atakwambia nilikuwa nina sababu. Kila mtu ana sababu. Kwa sababu si huyu anasema kwa nini ulijificha? Nilisikia unakuja nikajificha maana niko uchi. Uchi inaonekana minus, the spirit of minus katikati yake, na hangekaribia pale penye uwepo wa Mungu kwa sababu kuna kitu ambacho ni minus kwake. Akaulizwa, nani alikuambia? Akasema ni kwa sababu nilikula tunda. Uweponi mwa Mungu ni mahali ambapo tunahitajika kuingia kila siku. Enemies anajaribu kupenya ili ahakikishe ya kwamba kuna stagnation. Maana kisigino, Bwana asifiwe, ukiumwa kisigino ama ukatwe kisigino, hautaenenda na mwenendo wako katika maisha ya kawaida. Maisha ya kiroho utajikuta una matai, unapiga hatua usonge upate nyumba haupati. Unapiga hatua upate gari haupati. Unapiga hatua ubadilishe jambo halibadiliki. Unapiga hatua ubadilishe ile meko inashindikana. Haleluya. Unapiga hatua ubadilishe hata kiatu inakataa. Kwa sababu wakati umevunja agano na Mungu, sasa ile nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kutawala na kumiliki inakosekana. Bwana asifiwe. Naomba nisijikute siingii kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu la jambo lolote wala kusudi lolote. Bwana atusaidie. Tunaona baada ya kuvunja agano la mwanadamu na Mungu, Jambo lingine ni kila mmoja anaona yule mwingine ndiye ako na makosa. Baba anaona mama, mama anaona baba, watoto wanaona baba, watoto wanaona mama. Kwa hivyo kila mmoja anaona mwingine ndiye ako na makosa. Kumbe makosa si hii makosa tunaona. Makosa, chanzo cha makosa ni kuvunja ile agano yako wewe na Mungu. Tumekuwa na blame game. Inaitwa blame game. Blame game ni nini, Rosemary? Rosemary, blame game. Blame game. Ni huyu? Ni hu? Ni huyu. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia kila mmoja kuna ile nafasi ya kusema ni mchungaji, ni baba Dani. Haleluya. Hata mwingine ukimuuliza kwa nini sikukuona kanisa leo, anasema ni mama Mobi yule wa nyimbo. Unajua hakunipea niibishe leo. Haleluya. Kwa hivyo kuna ile nafasi ambayo ni kila mmoja ana blame yule mwingine. Maana kuvunja agano wakati ambapo presence ya Mungu inakuja, hakuna mtu anaweza kustahimili kukaa karibu na hiyo na huo uwepo wa Mungu. Bwana lawama. Kwa nini hatutatajirika? Ni wewe mama. Amen. Sisi hapa tungepeleka gari, ni wewe baba. Sisi hapa tungejenga, ni wewe baba. Sisi hapa unajua tungekaa gorofa, ni wewe mama. Yaani kila mmoja anasema ni wewe umefanya hatungefikia mahali tumefikia. Lakini sio huyo, ni kuvunja agano la Mungu. Bwana na asifiwe.
Mmoja anablame yule mwingine.
Yule mwingine. Bwana na asifiwe. Tufanye agano jipya. Agano jipya. Kufanya agano jipya ni kuwa na ushirika mpya katikati yetu na Mungu. Bwana asifiwe. Sinajua kuna mwingine akipata umaskini hautamuona kanisa. Umeshawahi ona mtu kama huyo akiwa maskini kanisani? No. Na hata mwingine akiwa tajiri kanisani? No. Tuko pamoja mimi na wewe. Amen. Tusomewe 22, 3:22 hapo. Ndugu yetu tusomee kidogo. 3:22, Genesis 3:22. Leo kuna watu Mungu atavalisha mavazi. Inasema nini?
Inasema, and the Lord God said, Behold, the man is become as one of us, to know good and evil. And now, lest he put forth his hand and take also the tree of life and eat and live forever. 23. Therefore, the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground, and from whence he was taken. 25. So he drove out the man, and he placed at the east gate, at the east of the garden, sorry. So he drove out the man, and he placed in the east of the Garden of Eden cherubims and a flaming sword, which turned every way to keep the way of the tree of life.
Soma 20 na 21 sasa hapo juu tumalizie hapo.
And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all the living. 21. Unto Adam also unto his wife did the Lord God make coats of skin and clothed them.
Amen.
Amen.
Bwana, agano la pili Mungu amefanya na Adamu la kubadilisha ndani mwao ili wawe na uzao. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Mungu amebadilisha, maana makosa imeingia, hawakuweza kutii. Biblia inatuonyesha Adamu na Hawa wakavalishwa mavazi. Amen. Bwana asifiwe. Walipovalishwa mavazi, tunaona agano jipya limefanyika sasa kwa Adamu na Hawa.
Amen. Hallelujah. Lakini Adamu na Hawa wameondoshwa kwenye shamba la Edeni. Na Biblia nyingi zinasema, wale ambao wanaangalia pale tumemalizia chini, inasema na wakatupwa nje, wakatolewa shamba la Edeni, wakatupwa nje ya ile shamba la Edeni, wakawekwa mahali ambapo mchanga ule ndio waliumbwa nao. Ufunuo, wakati ambapo tunaongea about the covenant. Walipelekwa mahali mchanga walitolewa. Sijui unaona hilo neno. Bwana asifiwe. Unaona hiyo neno? Bwana asifiwe. Angalia 23 yako inasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Amen, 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 amen. My question is, swali langu ni hili. Hii ardhi ambayo Adamu alitolewa katika hii ardhi, Bwana asifiwe, kweli itakuwa rahisi kwake? Itakuwa ngumu, maana hii ardhi ndiyo ardhi ambayo inazaa miiba na michongoma na jasho. Kwa nini ameambiwa ya kwamba utatoa jasho, miiba na michongoma itakuzalia? Kwa sababu amerudishwa kwa ile ardhi mahali alitolewa. Nataka ushike hili neno. Si wengi wanafaulu wakiwa kwenye jamii zao. Salimia neighbor, mwambie umeshika hiyo. Si wengi wanabarikiwa wakiwa kwenye jamii mahali wamezaliwa. Si wengi. Umeona neno hilo? Bwana asifiwe. Na hapa ndipo twamuona Mungu ametumia kondoo na ili amvalishe Adamu mavazi. Haleluya. Kwa hivyo maisha yako ili ufaulu mahali ulizaliwa hapa, utaishi maisha ya kusimama na dhabihu za kuinua agano jipya la kukatanisha mahali damu yako ya kuzaliwa ilimwagika, amen, na mahali ambapo ulizaliwa pasiwe nchi kavu, pasiwe na ukame katika maisha yako. Pigia Yesu makofi kidogo. Sijui hili neno unaliona. Agano Mungu amelifanya kwa kumchinja mnyama mmoja ili awavalishe nguo. Wakienda pale kwenye mishongoma na miiba, at least Adamu jasho lipungukie kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia hiyo the 17. Sijui unaona hii kitu ninakunenea 17 inasema namna gani baba wangu? 17. Tumekuja huku kwa sababu huu mchanga ni mchanga umekuwa na vita. 92 207 umemwagiwa damu, damu imemwagwa kwa huu mchanga. Damu imemwagwa. Nasi dhabihu ndizo zitatusimamisha ili tupokee agano na ahadi letu la Bwana. 17 inasema nini? Underline yako unapoangalia 17.
And unto Adam he said, Because you have hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, You shall not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. In sorrow you shall eat of it all the days of thy life. 18. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and you shall eat the herb of the field. 19. In the sweat of thy face you shall eat bread until you return unto the ground. For out of it was you taken, for dust you are, and unto dust shall you return.
Amen.
Amen.
Amen. Ate kwa uchu Na wakati ambapo amerejeshwa katika ile maeneo ambayo alitolewa, kwa huo mchanga ambao ametolewa, ameondolewa katika shamba la Edeni, mahali ambapo ni kula tu matunda na kuongoja masaa ya jioni Mungu anamtembelea. Amepelekwa mahali ambapo presence ya Mungu haiko. Bwana asifiwe. Na unaona Biblia inasema vizuri sana, kwa ajili yako, kwa kuwa uchungu utakula mazao. Angalia hilo neno. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Nasema Mungu alirenew covenant yake na sisi. Tuondolewe uchungu. Amen. Uchungu uondoshwe kwa maisha yetu. 18, michongoma na miiba itakusalia nawe utakula mboga za kondeni. Sasa ile shamba la Edeni amewekwa mboga za kondeni, miiba na michongoma itakusalia. Kwa hivyo tunaona breaking covenant inamleta mtu mbali, inamuondoa maeneo ambayo ni maeneo ya shamba la Edeni. Shamba la Edeni lina mchanga ulio na rutuba. Akaja akaniambia mimi nimeuza kahawa na mandazi. Si mnajua kahawa na mandazi? Mashua hii ya kuzungusha town. Hiyo alizungusha wakati tu, wakati wa kavyo inakuja, anaenda nyumbani. Akapata 115,000. Akaona sasa atanunua pikipiki. Wakati tunasema COVID, COVID, mama nikamuona, ofisi ilikuwa hapa ndani. Wakati tulikuwa tumeitengeneza hapa ndani, sio nje. Kakuja kipikipiki, ni kipikipiki ama ni pikipiki? Kipikipiki ama pikipiki? Yeah? Akaleta mpya, tukaidedicate hapa. Nikamuuliza, na hii umetoa? Akaniambia mimi kavyo ikikuja nausia watu, huwa ninausia watu kahawa na mandazi. Nauza kabisa. Tukaidedicate hiyo pikipiki. Pikipiki. Ai ai. Bwana asifiwe. Nikaangalia huyu mama wakati watu wanalia, yeye ameona mambo imebadilika. Nikamuuliza, wewe ungesema namna gani? Akaniambia COVID iendelee. Yeye mwenyewe akaniambia iendelee, maana ndio imemwezesha kusururisha pande hii na pande ile, na amepata pikipiki. Nikamwambia haitaendelea. Nimwambia tu COVID haitaendelea. Na kile imekupatia asante. Huyu mama ungemwambia namna gani? Ungemwambia COVID ni mbaya? Yeye anasema iendelee. Nami nikamwambia isiendelee. Lakini Mungu ni mwema, akaondoa COVID. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeona mahali ambapo hakuna tumaini, tumaini. Bwana asifiwe. Kwa kweli ukiangalia mama azururishe jioni jioni hivi before masaa ya kavyo amerudi nyumbani. Hebu angalia. Yeye anashukuru na anasema iende. Iendelee. Hata wengine walilia sana pale maeneo ya Kimende, mahali ambapo zile barriers zilikuwa zimewekwa. Hakuna kupita kutoka pande ile kuingia pande hii. Mama alilia, alisema alikuwa amedhukuma. Alikuwa anasema anadhukuma sister. Ni sister thou salama ni nini? Mlisikiza huyo mama? Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema amepata pesa nyingi mahali pale, hata wakati inasema iondolewe, alikuwa na huzuni sana isiondolewe. Zile migiko zilikuwa zimewekwa. Na wakati ule watu wanakufa, wakati ule watu wanafunga biashara. Nataka kukuonyesha shamba la Edeni ni wakati watu wanalia, wewe haulii. Simamisha covenant mpya kwa maisha yako. Tengeneza asali, sijui na jinja, sijui na nini. Mliona huyo mama anapika chai ambayo ilikuwa inanunuliwa sana. Wapi hiyo chai sasa? Ilikuwa just a season ya kuonyesha watu ya kwamba Mungu anaweza leta shamba la Edeni ijapokuwa majira hayasemi. Amen. Bwana asifiwe. Naomba Mungu arenew covenant yake na maisha ya ndugu. Ngai ririkana kĩrĩkanĩro gĩaku na ndugu. Mwathani ririkana, unajua wewe haujitetei, mimi najitetea. Ngai ririkana, Mungu kumbuka agano lako na mimi, nikae katika shamba la Edeni.
Baba, ninaomba mchana wa leo, renew a covenant between me and you, na ili nikae katika shamba la Edeni, michongoma na miiba iniondokee Baba. Mchanga mahali nilizaliwa ambao hauwezi ukanipa amani, ni wa uchungu, usinifikie Baba. Naomba amani, naomba amani, shida zaya, naomba amani mahali ambapo nimevunja agano lako Baba, vile ulimrehemu Adamu na Hawa, nirehemu, urejeshe agano jipya. Nahitaji agano jipya, ninahitaji agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Najua umejitetea katika jina la Yesu. Unajua COVID wakati ilikuja, kuna wamama Mungu aliwatuma kwetu. Na kwa nini wasitumwe sasa? Na huwa ninauliza, si hata sasa watumwe? Watumwe majira yote. Hawa wamama walitushangaza. Walijua kanisani hakuna mtu anaenda. Lakini nashukuru CFF sana. CFF ni mahali ninashukuru. Wakati milango ilifungwa kanisa hazikuingiwa. Wengi waliweka kufuli. Lakini mlango wetu ulikuwa mahali Jona wako hapo. Hapo hivi. Hili kanisa lilikuwa linakaa zaidi ya watu 15. Na viketi hivi watu sijui viketi zilikuwa ziko zimewekwa kabisa. Na watu walikuwa wanakuja wanaomba na miheho. Wanaomba na miheho ni nini? Sauti ya chini. Mpaka maaskari wakaona hapa kuna kitu inaendelea haiendelei. Unajua ile fence ilikuwa ni mau. Ile fence ilikuwa ni half caste. Kwa hivyo wanaangalia wanashindwa nini ne? Wakakuja wakasukuma mlango pale. Wakaingia, wakaangalia kila mtu ako chini na anaomba na mioyo. Wakaenda. Hii kanisa ni la nguvu. Bwana asifiwe. Katikati ya yale majira watu walifunga, hii halikufungwa. Hapa ungeingia kwa madhabahuni hapa, sadaka zilikuwa zinajaa na hakuna mtu. Oh. Bwana asifiwe. Watu walikaa sijui nini, Mungu akawaongelesha. Na hawakuwa wameokoka hivyo sana. Hawakuwa wa dini sana. Wakaweka bajeti ya 5,000. Na unajua si kama sasa, bajeti ya 1,000 hata unaweza beba tu na mkono hivi. Amen. Sasa tunaombea economy ya Kenya. Wale wamama wakaja, walikuwa watatu na hawakuwa wa dini sana. Wakaweka bajeti ya 5,000, wakaweka pikipiki. Pikipiki mbili, wakaweka mizigo, ikakuja kwetu. Hatukukosa kitu. Amen. Na kuna mtu mmoja sijui ni nani alileta ile pumpkin, inaitwa marenge. Unajua ile marenge? Nyinyi hamkuiona, maana hamkuwako. Uliona hiyo marenge? Marenge ilikuwa hivi. Hata hatukuikula tukapeleka children's home. Ile kubwa hatujaona. Ambia neighbor, unaweza kuwa shamba la Edeni wakati wengine wako kwenye mahali kuna michongoma na miiba na uchungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo urenew God covenant katikati yako. Wakati wengi wanalia, wewe unasonga mbele. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo ndio majira ambayo tulimuona Mungu akibadilisha. Haleluya. Uliza neighbor, wewe unaonaje? Uko pande gani? White. Haina maziwa, haina sukari, haina wimbi, haina mwere, haina chochote. Ni unga peke yake na maji. Wakikuyu walikuwa wanaita kamoi. Hiyo tu. Na hiyo ni kama dawa. Kuna mzee alikuwa anakuja kutudai by that time. Tunaiombea, Baba, tunabariki uji hii. Tukikunywa iwe kitu ya baraka kwa miili yetu. Na tunatembea more than 3 hours tukienda ushirika na 3 hours kurudi. Miguu bali, si karibu. Nakwambia mzee anakuja kutudai, tunampatia kikombe moja ya uji. Kiriga, mnajua hiyo kiriga, ile kikombe kubwa. Maana hatuna kitu kingine chochote.
Mzee amelala fofofo, tunamwacha hapo, tunaenda. Amen. Tunaenda. Na sisi siku moja wala mbili, tukimpatia tu hiyo uji hivyo akunywe, na alikuja kutudai analala. Sisi tunatoka vizuri, tunafunga vizuri, tunarudisha shafi vizuri, tunaenda. Sasa tukirudi tunakuta ameweka kikombe yetu vizuri, kuna tanki hapo, kamaji kidogo anaosha anaweka hapo. Na kesho anakuja kutudai, lakini akikuja kitu ya kwanza ni kamo, ilikuwa ni dawa. Kweli wonderful. Hata mke wake akamwambia, na alikuwa na wake wawili, mmoja akamwambia, wewe unaenda kulala kwa mchungaji kwa nini? Mbona hauna kitanda hapa? Akamwambia, mimi nikifika hapo huwa wananipea uji ambayo sielewi ni nini imewekwa, ina utamu, ina. Sasa tukaelewa, na kumbe hii haikuwa uji, hata ina vitu ndani yake, sijui ni asali. Alikuwa anasema mambo mengi, nikikunywa mimi huwa nalala. Tunapita hapo saa 3, tunampita, anaamuka saa 7, saa 10 tunakuja. Tunakuta mahali alilala nyasi, saa hiyo ndio inaamuka. Kwa hivyo unaweza kuwa kwenye nchi ambayo ni nchi inakulemea, mchanga ambao unatoa miiba na michongoma kwa maisha yako, mahali ambapo hakuna amani. So mwisho tunapoangalia covenant ya Mungu na Adamu, alitengeneza ngozi akamvalisha ili akubalike. Ambia neighbor akubalike. Tunaomba Mungu afanye agano jipya. Na mahali pale ndipo tulibarikiwa sana, hapo hapo. Na ni mahali tulikuwa tunawaambia karibu tukule yule chura kidogo. Unajua yule chura wa green, karibu tumukule. Tukiwa tumewekelea viazi ya kuchemsha, na meko ilikuwa na nyazi, na nyazi zimebabuka babuka huko juu, zilikuwa na zile nyazi za kumea, zinamea juu ya nyazi zingine. Si unajua hizo jiko za nyazi zimezekwa na nyazi na nyazi ingine inamea juu. Tulipowakisha moto mkubwa, tumetoka kanisani, tumewekelea viazi. Nyinyi hamjui mtumboro. Unajua mtumboro? Viazi na kitunguu na chumvi, tumewekelea sufuria. Na tumetoka ibada kuhubiri. Haleluya. Chura akasikia moto. Na ni ile kengere, do you know the kengere? Yule chura wa green, sumu hatari. Akaruka akagonga mwisho wa sufuria, akaruka kwa jikoni. Kama angeruka aingie ndani ya hii mtumburu na ilikuwa na kitunguu. Sasa watu wangesema huyu mchungaji amejiua. Wakipima chakula wanaona iko na sumu. But our God is faithful.
Hallelujah.
Hallelujah. Nataka ninene nikimalizia. Kwa nini Adamu amerejeshwa mahali ambapo ametolewa? Kwa sababu amevunja agano. Abraham ndiye mtu ambaye amerenew covenant nyingi kwa hii Biblia kwa sababu ya neno moja, alipoambiwa toka kwa watu wako na jamii yako na watu wenu, akakubali. Angalia hilo neno. Bwana asifiwe. Abraham ndiye mtu ambaye aliambiwa na Mungu, enenda mlimani Moria, unitolee mtoto wako awe dhabihu ya kuchoma. Aliuliza Mungu swali? Alitii na ushirika wake na uhusiano wake na Mungu ukawa mkubwa. Bwana na asifiwe. Nataka uandike hivi, maneno si mengi. Neno la kwanza alinenewa Abrahamu, utakuwa wa kubariki mataifa yote. Naomba wewe uliye hapa uwe mtu wa kubariki mataifa yote. All nations will be blessed in Abraham and his seed, kwa sababu ya kutii. Number 2, hapa nitakimbia. Abraham and his seed are to possess the land forever. Forever. Abraham and his seed are to possess the land forever. Hiyo ni mbili tatu. Abraham is to be the father of innumerable seed. Takuwa baba wa kizazi kisichohesabika.
Namba 4 tunamalizia na 5 ambayo inasema Abraham is to be the father of a single seed who will conquer all enemies. Atakuwa baba wa mataifa, lakini atakuwa baba wa uzao wa mbegu ya mtu anaitwa Isaka, ambao utashinda kila maadui. Ya mwisho, Abraham's name is to be great. Jina la Abrahamu litakuwa ni jina ambalo linatajwa kwa kutukuka. Bwana na tano muhimu, wakati ambapo Abrahamu alitii hiyo sauti, toka kwa watu wenu, toka kwa jamii yenu, enenda mpaka mahali nitakuonyesha, nami nitakuwa Mungu wako, kubariki nitakubariki, kulizidisha nitalizidisha kizazi chako, na watamiliki milango ya adui zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu alisimama kunyosha mkono kupiga mtumishi wa Mungu Abrahamu akamshinda. Waliponyosha mkono, Mungu aliweka ile mikono chini kwa sababu ya kitu moja. Agano la Mungu na Abrahamu halikuwa na dosari. Amen. Amen. Na uzao wake wote wa kiume. Hii tohara ilikuwa inaashiria utakaso wa Mungu kwa kizazi cha Abrahamu. Bwana asifiwe. Tunaelewana jameni? Na ili Mungu akaweka agano la milele kwa Abrahamu, akamwambia ni lazima kila mwanaume atahiri. Ikawa ishara ya kumwondolea Abrahamu uchafu wa mahali alisaliwa. Tera baba yake, jamii yao walikuwa wachawi, walikuwa na uganga. Ile jamii ilikuwa ya kuabudu miungu, ile jamii ya Tera. Na Abrahamu kwa nini afanyiwe tohara? Aondolewe kwenye zile maagano ya damu ya kuabudu miungu, awe tofauti. Bwana nataka kuleta nini? Utiifu ndio unaotuondolea maagano ya kifamilia na uchafu wa kifamilia. Haleluya. Na Mungu wakati huwa ananena, anahitaji akikunenea, unaisikiliza sauti yake, unatenda vile Mungu anakunenea. Bwana asifiwe. The great enemy ni disobedient. Abraham anajitii. Nashukuru Mungu sifa baada ya kula meza ya Bwana niliona wengi wamenenewa. Wamefanya mambo makubwa ambayo hata nilishangaa. Wengine Mungu aliwanenea akawaambia, mimi nataka ile kitu yako. Ile unapenda sana, peleka iwe ya madhabahu. Kwa hivyo baada ya meza ya Bwana Ijumanne, niliona watu ambao walisukumwa na Mungu kwa njia za ajabu. Na Mungu akawaambia, ukitii nitaweka agano jipya. Kwa hivyo hili neno la agano kumbe bado linaendelea. Haleluya. Shida ni kujihurumia. Abraham alipoambiwa toka kwa jamii yako, alitoka. Kuna wengine hauwezi ukabarikiwa ukiwa kwenu. Hata tukikuombea na tukukalie na tukulalie, tukumwagilie mafuta, blessings, lazima utoke kwa watu wenu. Maeneo mengine lazima utoke. Amen. Angalia neighbor, mwambie hata tukikuweka kwa dramu ya mafuta. Amen. Tukuweke kwa dramu na tukupee hadi kachifu mingi. Na uandike Jesus love you, Jesus love you. Amen. Na tukupee maji, mtungi mzima wa maji ubebe sasa. Hauwezi ukafikia kile kiwango cha agano la Mungu. Wengine lazima utoke. Bwana asifiwe. Angalia neighbor, mwambie neighbor, na kuona leo. Lakini agano la Mungu libadilisha maisha yako. God covenant and the promise ibadilisha maisha. Na unajua wengine hapa sio vile wewe unakaa maisha yako sio hiyo.
Sasa unahurumiwa na maisha yako ni ya msaada wa kusaidia watu wengi. Haleluya. Amen. Ambie mwenzako hata vile ulikuja naona vile ulikuja miguu. Agano la Mungu ni kuja na gari yako wewe mwenyewe. Na umuongeleshe tu mwambie hata kama hautaki usikie hiyo. Agano la Mungu, agano jipya sio vile ulikuja na gari. God Covenant anapomrejesha Adamu kwenye shamba la Edeni, mambo yote anayatiisha. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Agano la Mungu ni Mungu akupe utukufu kulingana na mahali umefika. Uliza neighbor, na mahali umefika kweli utukufu huu ni wako ama ni utukufu mdogo? Hey, uliza unaonaje mahali umefika mama Muturi? Unaonaje? Uliza neighbor mahali umefika. Na ni vizuri unakaa na mtu mnaongea. Muuliza na mahali unaniona leo, je, ninafanana mimi na utukufu ulio ndani yako? Haleluya. Wengine unaishi maisha madogo madogo, lakini wewe una seed of greatness. Agano la Mungu ni kuashe to the spirit of greatness. Bwana asifiwe. Mwenzako nakuona tu leo. Agano la Mungu libadilishe kila kitu. Hata unapoongea, unajua kuna kuongea ya uongo. Maana umesukuma agano la Mungu haliko pale ndani mwako. Lakini naomba leo simama tu kwa miguu yako, masaa inaisha. Mwambie Bwana, ifanye upya agano langu. Ifanye upya agano langu ndani mwangu.